Kwanza ningependa kuomba samahani kwa muda wako niliopoteza. Alafu la pili, umeliona ile eneo? Eneo ndilo ambalo lilifanyika fumanizi. Alafu mimi na wewe ndio tumeumizwa. Kwa hiyo nisingependa damu izunguke mbali. Unaona mimi pumziko kwako.
Zena, mimi nakuheshimu sana, alafu mimi naheshimika sana hapa kijijini kwetu. Zena, mimi sio mwanaume wa hivyo, mimi najiheshimu. Kama swala limeshatokea, limetokea tu, haliwezi kupingika. Unachokifikiria mimi siwezi kukifanya. Siwezi kuruhusu moyo wangu utoke na wewe. Tutakachokifanya, unachokitaka kifanyike, kitaleta mambo makubwa kuliko haya. Kama limeshatokea, limetokea tu. Hapa kinachotakiwa ni kumwomba Mungu. Unielewa? Mimi siwezi kufanya chochote unachokihisi nitaweza kufanya, siwezi. Kuna kitu nafikiria, naomba ukisahau.
Mtoto vipi? Betina, kuna nini?
Muulize mtoto wako.
Kuna nini nawauliza?
Kwa hiyo mimi mama
Nyie watoto nyie. Mnataka mimi nife? Hebu niambieni kuna shida gani? Nini mnachogombea? Tena nakutegemea wewe.
Yaani mama sio kusema wewe masuala ya ukubwa, huyu mwanao anazingua. Mimi kila siku ninapokaa namwachia achia na kama namuogopa. Huyu kuchukua simu yangu afu namuuliza ananijibu shamba, mimi najibu shamba mimi. Ananipata au mimi? Ananipata?
Mimi nimechukua simu yako wewe. Nimechukua simu yako saa ngapi? Nimechukua simu yako saa ngapi mimi? Ina maana ugomvi wote ni wa simu. Simu si hapa niwaambia naongea na baba yenu. Au sio? Si hapa. Hivi nyie watoto mnataka kuniua, mnataka nini hapa? Lengo lenu nyinyi nini? Alafu wewe mkubwa, nilitegemea ili lingine levi, nikategemea ndio wenzangu, lakini ndio bora mnakuja mnapigana. Hivi mnataka nini kwangu nyinyi watoto? Eh? Mnataka nini kwangu? Zena. Mnataka nini? Mnataka kuniua eh? Ili mbaki nyinyi, si ndio? Au
Haya, umeona sasa?
jamani.
Umeona? Unataka kunionea chaka ni wako likubwa wako inaonekana tu.
Wewe!
Haki wako sijachukua mimi uangalie kwanza. Sasa mama naye ungesema ningekuja kuchukua kitu chako nyingi sio operation hata kuja siku kukivunja
Hebu tulia wewe. Wewe nitakuja niwapige makofi mjue. Au nafikiri mimi nawaogopa nyie? Hivi jamani, mnataka mimi niwe? Hii mnataka kuniua, mnataka nini watoto?
Na ugomvi nakwambia hujaisha. Yaani mbona yako nimechukua mimi nimebeba simu yako.
Hebu nyamaza.
Ugomvi hujaisha.
Yaani hawa watoto hawa sijui wana lengo gani. Hili lingine levi likija limelewa, nikajua ndio wenzangu, lakini ndio bure kabisa. Hivi wenzangu nao wanazaa watoto hivi hivi, au ni mimi tu? Jamani, jamani, hivi wanawake wote wamezaa watoto kama mimi?
Yaani nimekukimbilia toka kule hata unisikii.
Hivi wewe kwa nini hutaki kunielewa? Zena, wewe ni shemeji yangu, mimi siwezi kutoka na wewe. Kwa nini unisikii? Lakini kwa nini unielewi?
Tano, mimi sijajia hayo. Ila mimi nilichojia mimi twende ukajionee.
Wewe unataka ukanionyeshe nini?
Wewe twende tu ukajionee babangu.
Unataka kunipeleka wapi?
Ndio nimekwambia twende ukajionee mwenyewe.
Hebu sikiliza Zena, Zena, Zena.
Hivi Shem, unajua kuna kitu sijakielewa. Ilikuwaje mpaka siku ile ukaja nyuma yangu na kunifumba macho?
Shemeji, mi nikuombe tu msamaha, naomba unisamehe sana kwa yote ambayo ametokea. Kiukweli mpaka leo hii hata mimi pia najiuliza sana maswali mengi, jiuliza ilikuwaje, kwa sababu mimi mwenyewe pia sielewi, ila ninachokumbuka mimi ni